Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nimefanikiwa kufika ukumbi wa Hyatt au Kilimanjaro Hoteli ambako leo kulikuwa kuna utambulisho rasmi kwamba kuna series inakuja au kuna filamu itakuwa inaonyeshwa kupitia kingamuzi cha Azam kwa upande wa sinema zetu. Nimefanikiwa kuzungumza na waigizaji, lakini niliongea naye anaitwa Loleta na hiyo filamu inaitwa Loleta. Yeye amefurahi sana kuona kwamba hatua ndoto zake zimetimia na kufikia hapa, yeye anaona amejitafuta na amejipata. Huyu hapa tumsikilize.
Naitwa Angel Dickson Mazanda, ni msanii wa filamu hapa Tanzania, na kwenye Lolita, kwenye series ya Lolita nimecheza kama Lolita mwenyewe. Watu wategemee kazi nzuri sana ambayo tumeifanya. Wasanii wote kwa ujumla tumejitahidi kucheza kwa uhalisia zaidi, lakini pia vile vile DOPs wametisha sana kwenye upande wa picha. Mtu akiangalia Lolita hawezi kuchoka. So story inasisimua, visa ni vizuri, yani wategemee whole package. Lakini huku wanasubiria wakati wao sahihi Mungu aliwapangia, waendelee kufanya mazoezi, waendelee. Sasa hivi kuna platforms kubwa, unajua before kusubiria kufika kwenye TV. Sasa hivi kuna Instagram, kuna TikTok, kuna nini. Producers wanaangalia hizo platforms pia. Kwa hiyo instead of kupost au kupost vitu ambavyo haviko related na vitu wanavyovitaka, wanaweza wakatumia muda wao kufanya practices, kujichukua videos wakifanya kazi zao, wakishowcase their talent kutumia hizi naniliu, na watu wanaona. People kama akifanya vizuri, mtu akiona kitu Instagram, unajua si wana share, right? Watu wana share, wakisikia kuna auditions producers wameandaa, jamani kuna auditions, kuna nini, wasiache kwenda kwenye auditions. Unajua usisubiri tu ndani, usubiri sijui connections. Nimekutana na watu wengi wanasemaga, unajua napenda sana kuigiza lakini tatizo connections. Mimi nilikuwa nina connection ya Darose, Rose Ndauka. Na tangia nimemaliza form 6 mwaka 2014, nimeroll naye, nimekuja kuanza first film yangu imekuja kunaniliu 2020. Kwa hata connection sometimes inaweza isinaniliu. Sisemi kwamba Darose hakuniconnect, kaniconnect ipasavyo. So I'm saying kwamba it's not only about connections siku hizi. Wewe kama una kazi nzuri, go out there, fanya auditions. Zimetoka, nenda kafanya auditions. Record yourself, post kwenye Instagram, post TikTok. Producers will see. Kama ni kizuri, people will share it, will go viral. Utapata nafasi tu. Never give up. Usikate tamaa. Mimi kiukweli, mimi naweza nikasema nimejitafuta, nimejipata kwamba sasa hivi at least naweza nimepata chance ya kuwa naitwa na maproducer tofauti tofauti kufanya talent yangu, kuigiza. Kwa hiyo kwenye hilo nimelipata, lakini kufikia pale ambapo mimi napaona au napatamani ni bado. Bado kazi inaendelea, tena inahitajika kazi kubwa sana sana. Lolita ni one of the projects ambayo inanipush kwenye ile sehemu ambayo nataka nifike. So mwendo ni mrefu, kazi bado ni nyingi, bado naendelea kujitafuta mpaka mkisikia huko nimefika zangu Hollywood nini, nafanya movies na kina Michael B. Jordan ndio mnaweza mkasema, nikasema sasa nimejipata. For now.